Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena asubuhi njema ya siku ya leo lundi le 30 mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu mbichi za asubuhi ya leo, moja kwa moja tutawapeleka kwenye uwanja wa vita tuwape habari kamili kutoka kwenye ligne de front. Habari zingine ambazo tumewaletea ni ya kwamba FARDC ilisha lance operation ama isha anzisha operation ya kuneutraliser FDLR avec trois bataillons walishaandaliwa kwa ajili ya kufanya operation ya kutraquer FDLR, na tutaongelea mengi kuhusu ile operation. Na kitu cha pili, ukweli déjà uishaonekana na uishajulikana kuhusu kujiondoa kwa AFC M23 katika maeneo ya Kongo, na tumewaletea taarifa mingi katika maeneo ya Shabunda. Kiongozi wa wahalifu ambaye anaitwa Amisi Sisawa maarufu kama Mswahili alikuwa arrêté pamoja na wanajeshi wake 10, wote wakakamatwa na jeshi la Kongo. Kama kawaida, tumewaletea taarifa mbalimbali tena tofauti. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Msisahau kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo taarifa zetu mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Mjiunge nasi mkigusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description, mtapata link yetu, mguse kwenye link hiyo mjiunge. Bila shaka habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anawaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Ndugu zangu, habari zetu za leo tutazianzia kuhusu operation yenye FARDC ilianzisha siku ya jana, operation inayolenga kuwasaka wanajeshi wa FDLR.
Le lieutenant général Ychaligonza Nduru Jacques, chef d'état-major général adjoint en charge des opérations et renseignements, est arrivé à Kisangani à la tête d'une forte délégation ce dimanche 29 mars 2026 à 10h15 en mission d'inspection et de commandement.
Siku ya jana huko Kisangani, General Ychaligonza Jacques, naibu kamanda mkuu wa FARDC, alizindua ile operation katika kambi ya General Bauma baada ya kutua katika kituo cha Bangboka. Déjà video nishaitia pale, mtakuwa mkifuata na niko nawaambia hizo habari.
Reçu au pied d'avion à l'aéroport international de Bangoka par les officiers généraux et supérieurs commandant des grandes unités de la garnison, le chef d'état-major général adjoint s'est rendu au centre d'entraînement lieutenant général Bauma où il a présidé une parade générale de garnison.
General Ychaligonza alienda kwenye kituo cha mafunzo cha General Bauma kwa ajili ya gwaride ya kuashiria uzinduzi wa msako wa FDLR. Alisema kwamba iwe kwa hiari au kwa nguvu, lazima wasalimishe silaha zao. Hatuhitaji umwangaji damu, lazima wasalimishe ili warudi katika nchi yao Rwanda, hapa si mahali pao nchini Kongo.
Pendant cette parade, l'autorité a enrangé toutes les unités avant de leur transmettre les salutations du commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo.
Yale ni maneno yake General Nduru Ychaligonza.
À cette occasion, le lieutenant-général Jacques Ychaligonza a lancé l'opération de traque des éléments FDLR encore actifs dans la province du Nord-Kivu.
Awamu ya kwanza yaani uhamasishaji ilikamilishwa kwa mafanikio. Uwasilishaji utafanyika Kisangani katika eneo ambalo tayari limeandaliwa vizuri kwa kusudi hili.
Au total, trois bataillons des unités spéciales sont engagés pour cette tâche: traquer les résistants FDLR jusqu'à leur dernier retranchement et accueillir ceux des FDLR qui se rendront volontairement en application des accords de paix de Washington et de Doha.
Jenerali Ychaligonza alielezea kwamba operation hii inazinduliwa ndani ya mfumo wa mkataba wa Washington kati ya Kongo na Rwanda. Wakati alisema kuhusu hayo, alisema kwamba imehakikishwa kabisa hii ni operation ama ni operation inayofuatiliwa na kila mtu, hata jumuiya ya kimataifa.
Interrogé sur l'opportunité de cette opération, le général Jacques répond.
Hii ni operation ambayo itafuatiliwa hadi tutakapowarudisha majumbani mwao, yani wale wanajeshi wa FDLR.
Il avait effectué ici par le chef d'état-major général
Kuhusu sasa ile operation, vikosi vitatu ama batayo tatu tayari zishaandaliwa kwa ajili ya kufanya ile operation.
toujours une mission lancer l'opération dans une zone bien déterminée.
Wakati watakapofanya ile operation wataondoka Kisangani hivi karibuni.
Intégré les forces doivent rejoindre
Alisema kwamba katika siku chache wataondoka pale karibuni na waende maoperation.
de neutraliser tous les membres des groupes armés qui
Zaidi ya hayo, Generale Jacques Ychaligonza aliongoza mkutano wa amri katika eneo la tatu la ulinzi.
et a lancé aussi l'accord
Alitoa maagizo kwa makamanda wa vitengo vikuu kuhusu amani na usalama katika eneo la tatu.
une fois dans toute la phase que nous avons
Ndugu zangu, hapa nadhani ya kwamba tuko naendana tano kwa tano. Deja FARDC ishaanzisha operation ya msako contre FDLR, na FDLR operation hizi ni za kuwafanya wakamatwe, ni za kuwasaka wakamatwe warudishwe kwao Rwanda.
FDLR doivent encore janvier semaine, nous ça doivent se rendre et pour regagner leur
Na hapo mnasikia ya kwamba deja itakuwa vita kama FDLR haitajisalimisha.
qui se
Na hapa nadhani ya kwamba sasa njo kwenye muko na nielewa vizuri, nataka niwaambie pia na kuhusu ile kujiondoa kwa M23 katika maeneo tofauti.
Oui, déjà qui vont se rendre, nous se rendre.
Mnakumbuka ya kwamba wakati wa kusainiwa kwa makubaliano ya amani mwili ya koro ya Washington kati ya gouvernement ya Congo na Rwanda, walikuwa wamekubaliana mambo matatu ya maana kuliko mengine, mkiwemo operation ya neutralisation ya FDLR, yani ya msako wa FDLR, mukakuwa kuondoka kwa wanajeshi wa AFC M23 katika maeneo ya Congo, na wakakubaliana ya kwamba Rwanda itaondoa system de defense zake kwenye mipaka yake na Congo.
Ici, de notre tribune, le chef d'état-major général adjoint a présidé dans l'après-midi une réunion de commandement en faveur des commandants de grandes unités de Kisangani à l'état-major de la 3e zone de défense.
Katika taarifa ya juzi ya AFC M23 walisema kwamba ile operation ya kujiondoa maeneo yenyewe wako ndani ni kuhusiana na akoro ya Washington pamoja na akoro ya Doha, na akoro ambayo inaagiza hayo ni akoro ya Washington. Sasa inamaanisha ya kwamba deja ile akoro ya amani ambayo Rwanda na Congo walishaka isaini waisha anza kuitekeleza, yani mambo hayo walio isaini waisha anza kuyafanya. Na hapa sasa AFC M23 inamaanisha kwamba wataendelea kuondoka maeneo zote zenye wako ndani, epuye FARDC nayo iendelee na operation za kuwasaka wale wanajeshi wa FDLR. Na hapa kitu kingine sasa kenye kinakuja na ni swali, FDLR wengi wanakuwaka mu maeneo ya Rutshuru na Masisi na eneo mingi ziko mu mikono ya AFC M23. Sasa ile operation itafanyika ae kule wakati AFC M23 na inakontrole zile eneo. Jibu inakuya deja na ni hii, AFC M23 itaondoka tu jinsi niko na biona AFC M23 juu ile accord inawaomba kuondoka mu maeneo yote yenye wako ndani nchini Kongo, na deja walishaanza ondoka kuanzia Lubero na Walikale, na maanisha kwamba na kwingine kote watatoka ndani, et puis FARDC ifanye operation sasa za neutralisation FDLR ama ya msako wa FDLR. Na hayo ndiyo mambo ya msingi ama ya maana yaliyotakwa ama yaliyokuwa katika makubaliano kati ya pande mbili ili kuweza kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Kongo. Ndugu zangu, hapa nadhani ya kwamba tunaelewana na tuko na indana tano kwa tano. Operation ya kusaka FDLR ishakuwa lancée, donc operation waisha ilance mais hali wakati operation itakapoanza hatujaijua. Donc waisha lance operation, mais wakati ambapo wanajeshi sasa watashuka kufro kuanza kufanya vita hatujafahamu hiyo siku. Mais wakati Lieutenant Nduru Ychaligonza alikuwa akisema haya, alisema kwamba ni katika siku chache ambapo ile operation itafanyika.
Ndugu zangu, huenda makubaliano ya amani yanaweza kufikia kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Kongo, na ile ni jambo lenye hayo ama hayo njo hivyo njo vitu vyenye watu wa Nord Kivu na Sud Kivu wanataka amani tu, njo kenye wanataka, mambo mengine ni ya kuwe kabisa ya maongezi ama na yale makubaliano amani njo yenye ipatikane, na déjà accord ya Washington ishaanza kufanya kazi. Tukiendelea na habari zetu, tuwapeleke kwenye ligne de front mu maeneo tofauti ya Masisi na Walikale. Masisi hali ilirejea kuwa ya utulivu leo depuis asubuhi na jana jioni baada ya mapigano makali katika eneo ya Malemo. Vikosi vya waasi wa AFC M23 vilipigana na wazalendo maeneo ya Malemo inayopatikana mwa Masisi. Ni mapigano ambayo yalianzaka juzi jana kukashinda kabisa, na mapigano yako nasikika kule hali na ni ya wasiwasi sana. Utulivu ukaanza kupatikana siku ya jana jioni na leo asubuhi kabisa hali ni ya utulivu. Wakaaji waliokuwa wamekimbilia msituni kutokana na mapigano hayo waishaanza rejea katika eneo ile ya Malemo na amani ama utulivu kabisa unaonekana katika eneo hiyo. Kwa wengine mzingine eneo za Masisi hakuna mapigano kabisa. Taarifa tunazo asubuhi ya leo kutoka Kufromu, zingine eneo za Masisi hakuna mapigano. Muwalikale AFC M23 habari tunazo ni kwamba inawezekana watatoka katika eneo pia ya Kalembe mule Mukalonge déjà kule Walikale kwenye mpaka Walikale na Masisi. Habari tunazo ni kwamba AFC M23 wataondoka ndani baada ya kujiondoa katika eneo ya Minjenje Mpeti na eneo zinazokuwa karibu na pale, wakaelekea Kalembe na kule maeneo ya Kalonge, watajiretire kule. Hizo ndizo habari zenye tuko nazo, na ni mwile toujours processus ya Doha, plutôt ya Washington hata na ya Doha, kwa sababu ya Washington inahusu Rwanda na Congo, ya Doha inahusu AFC M23 na Congo, na hizo processus zote leo njo zenye ziko nafanya kazi. Tukiendelea na habari zetu moja kwa moja tuwapeleke kule Sud Kivu kwenye kiongozi wa wahalifu ambaye anaitwa Amisi Sisawa maarufu kama Mswahili na washirika wake 10 walikamatwa siku ya jana Jumapili huko Kitete eneo la Shabunda. Wahalifu hao walikamatwa wakati wa msako uliofanywa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kulingana na Lieutenant Jeremy Meya, msemaji wa sekta ya uendeshaji ya Sokola D huko Kivu Kusini, wahalifu hawa walikuwa wakijifanya kama wazalendo na kuwanyanyasa wakaaji wa eneo hilo. Alionyesha kwamba baada ya ufyatulianaji wa risasi saa 10 asubuhi siku ya jana, wahalifu hao walikamatwa na silaha 5 zikapatikana. Msemaji wa jeshi katika sehemu hii ya Kivu Kusini alisisitiza kwamba wahalifu hawa sasa wako chini ya ulinzi wa mfumo wa haki ili kujibu matendo yao. Kulingana naye kamanda wa kisekta Koloneli Kisemo Benjamin anatoa wito kwa kamati ya usalama ya eneo hilo kushirikiana na jeshi la kawaida kupambana na uhalifu katika eneo hili. Inafaa kukumbuka kwamba watu hao wasio na ustaarabu waliokamatwa wanatuhumiwa kwa unyanyasaji kadhaa ikiwa ni pamoja na uporaji, mateso, unyanyasaji na kazi za kulazimishwa. Kule yule mhalifu alikamatwa kabisa mwile operation na tayari kwa sababu aisha kamatwa maeneo zenye alikuwa akifanyia kazi, amani itarejea. Watu watakuwa wakifanya mambo yao kama kawaida na kazi za kila siku bila uoga wowote. Habari zingine ambazo tumewaletea mu maeneo ya Plateau de Fizi, toujours kule Sud Kivu, operation zinaendelea kufanyika, wazalendo wakipigana na AFC M23 na Twirwaneho Red Tabara Ngumino wote mu maeneo ya Minembwe kuanzia Kakenge na kwingineko. Katika operation zinazoendelea kule jana, wazalendo tena waliweza kukamata mateka wanajeshi wa saba wa AFC M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara.
Wakati waliamkia mapigano kule mu maeneo ya karibu na Kakenge, wazalendo na FARDC walipigana vikali na waasi wa AFC M23, na baada ya mapigano hayo wazalendo wakawakamata mateka wanajeshi wa saba wa AFC M23 Red Tabara Ngumino ambao watawapelekea FARDC katika eneo ya Mikenge. Wazalendo ambao walikuwa Kofronjo wenye waliweza kupigana na AFC M23 wakakamata mateka wanajeshi hao, na siku ya leo habari tunazo asubuhi ya leo wako na wapeleka Mikenge wawapeane ku FARDC, na FARDC kama kawaida njo yenye itajua itawafanyisha nini au watu ambao walikamatwa kutoka Kufro, na deja wale ni wa prisonnier de guerre, hakuna kingine chenye watawatumikisha ama kuwafanyisha. Na katika eneo zile mnakumbuka ya kwamba kunaendeleaka kuripotiwa mapigano hatari kati ya pande mbili. Wale wanajeshi ambao walikamatwa mateka walisema ya kwamba walikuwaka wamefika Minembwe na wametokea ngambo za Masisi kwenye AFC M23 iliwabebaka ku nani ku masite nani ku pale kumaka de formation zao Rumangabo na kwingineko, ikiwapeleka ikiwa inawaambia kwamba wanawabeba kuwapa kazi, sema kwamba alikuwa wanawabeba kuwapa kazi, epui wakajikuta deja ku masite ya formation militaire ya AFC M23 na njo wakaingia katika jeshi hilo. Anasema kwamba walikuwa manipule vile wakajikuta mkundi la AFC M23, na hayo waliyatangaza wakiwa wamekamatwa mateka. Wakasema kwamba wao walikuwa wakitaka hata kujiondoa kule ili wakuje mu FARDC wajiunge na wazalendo, kwa sababu walikuwa wamepelekwa kule bila wao kabisa kujua, donc ilikuwa ka recrutement par force. Hao wanajeshi deja wazalendo wakawa wanawaambia kwamba wasiwe na woga, kila kitu kiko sawa. Leo sasa njo wako na wapeleka Mikenge kwenye maisha leo njo kwenye iko na kuwa bien Mikenge apres kukamatwa na FARDC kulikuwa kana hakuna wakaaji kabisa. Leo wanaendelea kurejea polepole wakaaji wa Wanyamulenge na wengine wa Fuliro na wengine wa Bembe, wote wako nafika kule na kuanza kufanya shughuli zao za kawaida kila siku na mchana na maisha kuendelea kukua ya kawaida. Naweza nikazimalizia hapa habari zetu za asubuhi ya leo. Nadhani ya kwamba hapa kabisa mumeelewa hali halisi ya asubuhi ya leo kutoka kwenye uwanja wa vita katika maeneo tofauti mashariki mwa nchi ya Kongo. Na washukuru sana basi, tupatane ndani ya taarifa mbichi zifuatazo za mchana wa leo. Asante sana, Mungu awalinde. Tupatane mchana wa leo. Merci beaucoup.